Maeneo kuzuiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani awasili Jerusalem kwa mkutano na Benjamin Netanyahu. Na mkutano wa usalama mjini Munich kuingia siku yake ya mwisho hii leo. Habari kamili. Addis Ababa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehimiza maeneo ya Kongo kuheshimiwa na vita vya kimaeneo kuzuiwa. Amezungumza hayo katika mkutano wa viongozi wa Umoja wa Afrika unaofanyika mjini Addis Ababa, Ethiopia, siku moja baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kudhibiti mji wa pili nchini humo wa Bukavu. Guterres amesema mapigano yanayoendelea kusini mwa Kivu yanatokana na kusonga mbele kwa waasi hao na yanatishia kuisukuma kanda nzima katika vita. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amehimiza mazungumzo ili kutafuta suluhu ya mgogoro uliopo.
In the Democratic Republic
Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia wa Kongo wanateseka kutokana na mzunguko wa ghasia za kikatili na mapigano yanayoendelea huko Kivu Kusini kufuatia kusonga mbele kwa M23 yanatishia kulitumbukiza eneo lote kwenye janga.
people
Ni lazima kuepusha kwa gharama yoyote kuongezeka kwa mizozo ya kikanda. Hakuna suluhisho la kijeshi. Hali hii lazima isitishwe na mazungumzo yaanzishwe tena. Pia uhuru na mipaka ya DRC ni lazima viheshimiwe.
Be respected.
Kwa upande wake, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema amezungumza na rais wa Kongo Felix Tshisekedi, akisisitiza umuhimu wa Rwanda kutimiza mikakati kadhaa ya haraka ikiwemo kuondoka kwa waasi wa M23 kutoka Bukavu na umuhimu pia wa usitishaji wa mapigano. Jerusalem. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amewasili mjini Jerusalem leo Jumapili kwa mkutano na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, hii ikiwa ni ziara yake ya kwanza Mashariki ya Kati tangu alipoanza majukumu yake mapya. Akiwa nchini Israel, Rubio anatarajiwa kushinikiza pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump linalopingwa na wengi la kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza na kuwahamisha wakazi wake zaidi ya milioni 2 katika mataifa mengine. Kundi la Hamas awali lilisema kauli hiyo ya Trump ni uchokozi dhidi ya watu wa Gaza na mpango huo hautakuwa na faida yoyote katika kuleta utulivu na uthabiti wa kanda ya Mashariki ya Kati. Munich. Mkutano wa usalama unaofanyika mjini Munich MSC unaingia katika siku yake ya tatu na ya mwisho leo Jumapili, huku mpango wa usalama wa Ulaya kuyajumuisha haraka mataifa ya Balkan katika Umoja wa Ulaya na ushindani wa Ulaya zikiwa katika ajenda kuu katika mkutano huo. Tangu siku ya Ijumaa, mkutano huo umekuwa ukijadili hatua mpya za serikali ya Trump katika vita vya Ukraine na migongano juu ya ushiriki wa Ulaya katika mazungumzo yoyote ya amani ya Ukraine. Siku ya kwanza ya mkutano huo, naibu rais wa Marekani JD Vance aliwakosoa vikali washirika wake wa Ulaya akiwashutumu kwa kubinya uhuru wa kujieleza, aliyosema hali hiyo imeweka demokrasia hatarini. Amekosoa pia hatua ya kukizuia chama cha siasa kali nchini Ujerumani cha AfD na kile cha kipopulisti cha muungano wa Sahra Wagenknecht kushiriki katika mkutano huo. Kiev. Jeshi la Ukraine limesema mtu mmoja ameuawa kufuatia mashambulizi ya Urusi yaliyofanyika usiku kucha na yaliyosababisha moto mkubwa katika ujenzi wa miundo mbinu kusini mwa mji wa Mykolaiv na kuharibu nyumba kadhaa katika eneo la Kiev. Jeshi hilo limeongeza kuwa Urusi ilirusha droni 143 nchini humo ambazo 95 zilidunguliwa huku 46 zikishindwa kufika katika maeneo zilikolengwa kufuatia mifumo ya kielektroniki iliyotumika. Gavana wa Mykolaiv Vitali Kim amesema moto uliokuwepo katika jengo hilo ulifanikiwa kuzimwa. Haikuwa wazi lakini ni miundo mbinu ya aina gani iliyolengwa katika shambulizi hilo. Hadi sasa Urusi haijasema chochote kuhusiana na tukio hilo, lakini pande zote mbili, Urusi na Ukraine, zinakana madai ya kuwalenga raia katika vita hivyo vilivyoanzishwa na Urusi baada ya kumvamia jirani yake takriban miaka 3 iliyopita. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Berlin.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa heshima zake kwa kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny katika kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu kifo chake, akisema aliangamia kwa kupigania demokrasia na uhuru wa Urusi. Katika mtandao wake wa X, Scholz alisema rais wa Urusi Vladimir Putin anapambana kubana uhuru na wale wanaoutetea, akisema kazi ya Navalny ilikuwa ya kijasiri zaidi. Alexei Navalny, mpinzani mkubwa wa rais Putin aliyefanya kampeni kubwa ya kuangazia ufisadi uliokuwa unafanyika nchini humo, alikufa mwaka mmoja uliopita akiwa gerezani alikokuwa anashikiliwa. Tangu wakati huo Urusi haijawahi kuzungumzia kwa uwazi kifo hicho. Wafuasi wake wamepanga kumkumbuka Navalny kwa kutembelea kaburi lake mjini Moscow. Hata hivyo, baadhi ya vituo vya Telegram vinavyoiunga mkono Urusi vimewaonya wafuasi hao dhidi ya kuzuru kaburi la Navalny. Matukio mengine ya kumbukumbu ya kumkumbuka kiongozi huyo wa upinzani yatafanyika mjini Berlin anakoishi uhamishoni mke wake Yulia Navalnaya pamoja na wapinzani wengine wa serikali ya Urusi. Roma. Hali ya kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis inaendelea kuimarika. Hayo yameripotiwa hii leo na shirika la habari la Italia ANSA. Papa Francis amelazwa katika hospitali ya Gemelli iliyoko mjini Roma na anapokea matibabu kutokana na kupata maambukizi kwenye njia ya upumuaji. Taarifa ya makao makuu ya kanisa Katoliki Vatican imesema Papa Francis hatoweza kujitokeza hadharani hii leo Jumapili kuongoza ibada ya wiki kwa sababu madaktari wamemtaka kiongozi huyo wa kanisa Katoliki apumzike. Vatican imesema Papa Francis ataendelea kuwa hospitalini kwa muda kwa ajili ya kupokea matibabu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Mimi ni Amina Abubakar.
DW Afrika wiki hii.
Mzozo wa mashariki mwa Kongo unaendelea kushamiri. Rwanda yashinikizwa kukata mahusiano yake na kundi la M23 huku serikali ya Kongo ikitolewa wito wa kuzungumza na waasi hao ili kupata suluhu ya mgogoro uliopo. Msemaji wa serikali asema hilo haliwezi kufanyika. Mjini Addis Ababa, Ethiopia, kunafanyika mkutano wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Afrika ambao ajenda kuu ni mzozo wa DRC, lakini nafasi ya kufanikiwa juhudi za kidiplomasia za kutatua mzozo huo ni mdogo mno. Je, ni kwa nini?
Nadhani ni matatizo mawili: mwongozo wa kisiasa wa nchi na sera ya mambo ya nchi za nje ya serikali ya Rais Tshisekedi.
Utasikia pia kuhusu kudhoofika kwa hali ya kiongozi wa upinzani Uganda Kizza Besigye baada ya kuanza mgomo wa kula kupinga kuzuiliwa kwake gerezani. Na dunia iliadhimisha siku ya redio. Je, chombo hicho kina nafasi gani katika ulimwengu wa dunia?
Nafasi ya redio kwa ulimwengu wa sasa, kwangu mimi ninaamini kwamba bado ni kubwa kama ambavyo ilikuwa miaka iliyopita.